Tangulia. Yaani wewe unaleta ujinga hapa. Unaleta ujinga. Nikakuua wewe mwanaume. Inuka juu, juu haraka usinichafue. Juu inuka. Aya, mbele. Soga mbele. Hey, hap, hey, hap.
Mume wangu fanya haraka basi twende jamani. Ili mimi na wewe tuwe na amani kule nyumbani. Nyumba ikae tuli tuli tulizane kama maji kwenye mtungi. Twende tukamalizane nao.
Mimi nakubali. Na kwanza naona na wivu mke wangu mzuri, lakini pili mwanaume huwa asuti. Kwa leo niko tayari.
Kwa leo tuko tayari mume wangu.
Tena wewe bora tumeonana. Yaani sikutegemea Kidi.
Nini?
Usinichanganye, umesikia? Yaani sikutegemea kabisa kama wewe unaweza kunifanyia uswahili wa namna hii.
Ha? Nilichokutapeliwa nini?
Yaani wewe kuniuzia mimi kimeo?
Kwa hiyo mimi siku hizi kwa mkata vimeo sasa. Maana nimekuuzia kimeo, maana yake nimemkata mtu kimeo ndo nimekuletea wewe, si ndo maana yake?
Wewe bana sikiza, usijitoe ufahamu. Wewe umeniuzia simu mbovu mimi. Alafu na ukaona unalijua kabisa, ukaona ngoja aondoke zake atajua mwenyewe na maisha yake.
Mimi. Halau akibalu. Mimi wewe nimekuuzia simu mbovu wewe? Atoka nimekuuzia simu mpaka leo ni siku ya ngapi? Si wiki inaenda hii sasa hivi.
Wewe acha uswahili huo. Huo ni utapeli. Kwa sababu hata ukienda dukani kununua simu anakupa warranty tena mwaka mzima. Au ukinunua kwa mtu tu mkononi hivi, anakupa hata mwezi mmoja. Wewe unaniambia ukiondoka nyumbani ukirudi sio ya kwako.
Oh, mimi nikupe warranty, mimi Mchina. Si ndio? Mimi nina duka la simu. Wewe umenunua simu mkononi, simu ya mkononi umenunua mkononi. Kwa hiyo niache kama nilivyo tafadhali.
Mimi nimepata taarifa zako. Nimezunguka kokote baada ya kuambia tu kama nimeuziwa simu mbovu na nataka kujua nani alikuuzia simu, nikasema Kidi. Wakasema umepigwa, hilo ni jambazi tapeli. Nachotaka hapa nipe pesa yangu, nikupe simu yako mbovu. Mimi nalipeleka wapi likopo hili?
Sina hela.
Nalipeleka wapi likopo hili?
Sina hela.
Wewe baba, Wewe unaona unachukulia masiara.
Sina hela. Nini?
Nakwambia utaenda kulipa hela. Afu Kidi.
Oya.
Wewe usilete mimi Mimi mtu mwingine.
Shati hilo. Shati hili.
Wewe shati ile utavalisha pesa nilokupa ya simu.
Wewe.
Wewe 200,000 yote.
Wewe.
Wewe tunaenda.
Niache.
Wewe tunaenda.
Niache.
Unanie kata wewe. Au nakuzimisha. Inuka. Haraka. Huko. Shenzi wewe.
Ehe, wewe Kombo. Mara zote umekuwa ukipita pita huku na kule hapa na pale unapomzungumza vibaya mke wangu. Mbona wewe unapigwa na mkeo sisi hatuwazungumzi?
Wewe anakuhusu nini?
Angalia, na nyie inahusu nini ya kwetu?
Wewe nyamaza chimaraya.
Umemhitaji mke wangu?
Wewe.
Chimaraya ni chini.
Ah, agushi mtu hapa.
Tena afadhali nimekukuta ukiwa na shemeji. Huyu ndo mpumbavu anayekula tunda la ndoa yako.
Wewe.
Anashika shemeji ovyo huyu.
Chimaraya. Wewe sema mke wako mzuri, kumbe chimaraya tu.
Wewe.
Umeona huyu?
Wewe mwanamke
Mlete kwa hivi, mlete kwa hivi.
Hebu nija.
Ngoja mlete kwa hivi.
Wewe tulia.
Sipendi.
Tulia, tulia. Tulia. Utakutana na basi. Wewe chimaraya. Chimaraya tulia huko.
Nizuie.
Wewe.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana.
Oh, vipi? Wapi tena?
Mume wangu jamani, maswali gani haya? Si unaona niko tayari tayari kabisa. Naenda kazini.
Hebu geuka hivi. Ah bwana, yani sasa mbona kama unaanza kunipa wasiwasi na mashaka. Maanake sasa yani wanaume sasa, wanaume uko barabarani. Yani unaenda kunipa mtihani. Kwa sababu wanaume wanakutazama sasa, unavaaje hivyo? Mgongo uko wazi. Mimi nina ndugu hapa maeneo haya, mji wetu huu. Nimezaliwa, nimekulia hapa. Unaendaje hivi utakuja kukutana na wifi yako? Sasa nishangaa mimi.
Sasa jamani, mume wangu, mambo ya migongo yametokea wapi tena jamani? Eh? Mgongo nao wa kumwambia mtu mgongo. Ha? Kila mtu ana mgongo. Wewe una mgongo, mimi na mgongo, kila mtu ana mgongo. Paka kuku wana migongo. Eh? Sasa kamgongo kangu tu haka jamani, mume wangu. Haka. Eh? Haka na kunyika na kuletea shida haka. Kweli mume wangu jamani. Ah jamani, sio vizuri.
Ah bwana, wanataka uvae dera.
Madera. Sasa sikiliza mume wangu.
Wateja wangu mimi ndo wanapenda nivae hivi, niwe smart. Nikivaa hivi ndo wanapenda, ndo wananunua. Sasa nikivaa madera yako hawanunui.
Unatembea watu wanasoma nyuma plate number kwamba hii gari plate number A au B au E au C. Yani unaenda kuwafurahisha walionuna.
Sasa chagua moja hapo. Nivae madera wasinunue au nivae hivi vizuri wanunue. Hujui kama mimi ndo nalisha humu ndani nakulisha, eh? Haujui au nikukumbushe? Nakukumbusha sasa kwamba mimi nakoenda huko naenda kutafuta hela, naleta tunakula humu ndani mimi na wewe.
Basi hamna namna, nitasemaje sasa?
Kwa hiyo usijisahaulishe.
Bana, haya nenda bwana.
Bana baby, mgongo ni mgongo.
Tutafikiria bwana.
Mume wangu na wewe uelewe. Tunapata wateja.
Mimi mwenyewe hapa natamani nikwambie rudi ndani na kazi na wewe.
Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi.
Karibu uonje sasa.
Ngaweza kuonja.
Yaani wewe
Wanaorusha rusha.
tamu eh?
Tukalanga kwako tutamu.
Tamu? Tumetoka Simiyu huko.
Wewe. Wacha bwana.
Kwa hiyo sasa hapo nikupimie za shilingi ngapi sasa?
Naona zimenikaba hapa kwenye koromero hapa.
Pole.
Na kikaranga kimepita kushoto. Sasa kwa mfano sasa hilo deli lote hilo la karanga ni sio deli nalitaka deli hapana, nataka hizo karanga zilizoko ndani. Mtu akitaka zote hizo ni kiasi gani?
Inategemea. Hata siku nyingine nikiamka vizuri. Nikiamka tu na mudi zangu nzuri nzuri. Hata bure tu nikiangalia na mtu mwenyewe labda nikampenda penda hata bure. Lakini bure bure yenye hela.
Wacha. Yaani karanga zako zilivyokuwa tamu. We mwenyewe pia ni mzuri. Yaani unaona? Alafu unajua taratibu za karanga bwana. Unapokula zinaongeza mafuta. Na yale mafuta sasa unapoongeza unajua yanataka kufufutuka. Sasa yanapofufutuka, yanafufutikia wapi? Yaani ndo lengo langu. Kwa sababu hata Mmasai akikuzia dawa, dawa sijui za tumbo, dawa za chango, dawa za ngili, unaona bwana, kifadulo, kifafa, lakini mwisho wa siku anakwambia dawa za nguvu za kiume, anakupa na jaribio.
Kwa wewe.
Sasa mimi haya zimeshanikifu, zimeshanikaba hizo karanga na zikabulia wapi?
Nikikuangalia wewe hata 35,000 inatosha. Lakini bila bunduki ni 50,000.
Bunduki unazungumza ile maandishi saba yale.
Eh?
Yes, maandishi yameandikwa kondoo afu mwisho na wazee. Sasa mimi leo nisikudanganye. Mimi acha nikajipange. Nielewa? Leo nimekaa hapa tunaongea na yeye tu ghafla binivu kama chafya vile. Kwa acha nikajipange, mimi 50,000 kwangu sio shida. Lakini leo sina.
Yaani mimi nikajua labda nauliza ulizo labda nitapata mteja. Yaani mimi nachoka mwenzenu. Yaani huna hela, unakaa unauliza uliza watu, unauliza uliza ili iweje? Yaani watu wengine wanapendaka sana kuharibia watu siku. Yaani huna hela, unauliza uliza. Oh, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sijui nini na huna hela. Hivi kwa mtu mwingine yani anapenda kuharibia watu siku sana.
Mtoto alivyo nakwambia ni ukiona kama maji ya kandolo sasa ile imefungwa kwenye nini ile kwenye nailoni basi tena haijajaa basi.
Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Unajua wewe mshuli, kalanga chako nshuli, una shepu nshuli, nywele nshuli, nguo nshuli, kila kitu chako ni kishuli. Ngoja. Ngoja kwanza, unajua wewe mwanamke wewe ni kuchumu kidogo. Nipe shavu bwana.
Hujatoa hela.
Amna bwana, unajua kuna kitu moja ambayo wewe hujajua kwa dunia hii.
Sasa nikumbatie vizuri sasa na wewe.
Basi ngoja nikukumbatie kwa vishuli vishuli, hebu geuka kwa hivi kidogo. Mishifi tena.
Sikufi. Sasa mimi iko na shilingi 10,000 mbwai, ambayo hiyo 10,000 sitaki kalanga, au kama utanionjesha utataka wewe, lakini mimi 10,000 hiyo nataka twende kwa nyumba.
Leta basi hiyo 10,000, lakini na masharti.
Masharti? Mapiano. Haina shida. Wewe twende tu. 10,000 nitaitoa kwa mfuko.
Kwa hiyo bwana mkubwa, kwa busara hizi sio nzuri.
Ndio.
Na nimeona tusizungumzie ndani, ni heri tukazungumzia hapa ili shemeji asije akasikia kitu chochote.
Kuna nini tena?
Unajua mimi ni mtu mzima na wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni busara mimi kukufikishia wewe jambo ambalo mimi naliona sio zuri linaloendelea. Japo sio vyema sana kuingilia mambo ya watu, lakini kuna muda lazima nilizungumze. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mkubwa. Kuna mchezo mchafu anaofanya ambao haupendezwi hata kidogo kwenye familia.
Anafanya nini?
Mimi nimemkuta kule mtaa wa kati. Yuko na kijana mmoja wamekumbatiana, na maana biashara anazozifanya yeye sio za karanga. Anafanya mambo tofauti.
Una uhakika kuwa ni huyu shemeji yako au watu hufanana na hizi nguo zao za madukani? Siku hizi Kariakoo ukienda unapishana na mtu, ukigeuka huku mtu kavaa fulana ile ile, ukigeuza mbele yako mtu watatu wanne na kuvaa fulana ile, ukigeuka kupita huku angalau fulana ile ile, nguo zinafanana.
Hivi kakaangu shemeji amekupa nini wewe? Mbona anakupanda sana kichwani? Wewe unaona kama anafanya biashara za karanga kwa uvaaji ule, mfanya biashara gani ambaye anavaa vile?
Sasa yani yeye sasa mwenye akili zake timamu akashikwe shikwe labda chuchu sijui huko kwenye wowo barabarani kweli, basi si kwamba labda ungewaona wanaingia loji na kwamba ukaenda ukapiga chabo ukaona kilichokuwemo humu ndani, lakini eti barabarani akashikwe shikwe sijui nini nini. Ah bana.
Kweli jambo kama hili unalikana? Yaani mimi kabisa nimeona kwa macho yangu mtu anashikwa shikwa, anageuzwa. Nishindwe kukueleza. Bora hata angeniambia mtu bana nimeona kitu fulani, sawa, ningeleta habari za uongo. Lakini ambacho nakwambia kwamba mimi nina ushahidi na nina uhakika kabisa shemeji anachokifanya sio. Yaani yale mavazi ambayo unamuona ameyavaa yale ni geresha tu. Angepita mtu mwingine tofauti na akamuona shemeji anafanya vitu kama vile, sana kushushia heshima wewe.
Ah bana. Manake unachosema wewe mwisho wa siku unataka labda nikamuulize vimekuwaje mnashika shika barabarani, nikatengeneza magomvi tukaachana, nikaja tena nikaingia mtaani kutafuta mwanamke mzuri kama yeye nikakosa, nikapata magomashi.
Sawa. Mimi nimeshakueleza lakini akili kichwani mwako, ufuatilie usifuatilie, kwa sababu hamna muuza karanga anavaa vile. Kinguo kiko humu.
Basi sawa.
Eti na kikopa kabisa eti karanga karanga karanga. Mtu anashikana shikana ovyo.
Ah, bwana, hayo ni maneno ya kutengenezwa bana. Mtu mwenye heshima kima zake na heshima zake hawezi bana. Lakini asante kwa taarifa, hata hivyo nimezipokea.
Haya sawa, mimi siingilii tena mambo yako. Ila kwa hiki na nikiona kingine mimi sita kuja kukueleza. Wewe ni ndugu yangu.
Wewe ni ndugu yangu, lazima uniambie. Asiponiambia hata niambia nani?
Sasa kwa nini hutaki kunisikiliza?
Unanitaka?
Mimi
Eh? Unaniona mimi napendeza mashallah wanasemaga. Unanitamani eh? Sasa kwa taarifa yako mimi ni shemeji yako. Mambo ya mimi na mume wangu ni ya kwangu. Nishiko shikwe, sijui ni bonyezo bonyezo kama sijui embe. Ni mimi, mwili wangu, mwili wako.
Basi bwana, wewe haupo lakini malaika wako walikuwepo. Kaja hapa mdogo wangu. Kufika hapa eti akataka kama kuleta maneno maneno.
Wewe cheka, nenda basi moja kwa moja kwenye point. Unazunguka zunguka nini? Eh?
Najaribu kuweka kama angalizo la maneno ili kwamba unajua wewe ni binadamu, kuambizana kupo, kutokuelewana nako pia kupo. Kwa unaweza nikakwambia kitu alafu wewe yani kama unaweza ukasirike labda. Kwa hiyo nikawa najiami kwamba usikasirike.
Sikasiriki, niambie.
Yaani akazungumzia masuala ya biashara yako. Akasema mbona kama shemeji ana biashara mbili?
Hey!
Yaani wewe Minza, tulishaelewana, tunakwenda Tunaweka mbwe. Alafu yeye anajifanyaje mjanja? Alafu mtu ambaye yuko ametoka Shimiu, Shilei wa kusukuma kutoka bali hadi huko, ananishidi ujanja mimi Mjaluo. Wajaluo hatujawahi kufanywa kitu ya namna hiyo kwa muji. Haya sasa, 10,000 iko metoa. Alafu tunakwenda kwa nyumba, unakimbia. Shima piano hayo. Alafu kitu kingine, nilipandwa na jini gani? Makata? Nilipandwa na Shubiani, Bedui, au nilipandwa na yule jini yuko naitwa, wanaita sijui yule jini Maaba? Kwa sababu hata nilivyokuwa naye tu nikaona kabisa niko shingo wakati iko meoa. Amenitupia tupia jini wa aina gani kwa kipande hiyo? Asha. Sawa, iko menikimbia, lakini haya angekutana na Mama Chuse. Mama Chuse angemwacha salama yule. Pale ingetokea galika, tsunami, kimbunga, yangetokea majanga yote ya dunia ambayo tunayajua. Katrina, ingetokea hadi ile wanasema ile volcano ile. Kama ninavyomjua Mama Chuse, angemkatakata vipande vipande, mbwe mbwe mbwe, mapiano ingetokea. Yaani kama kuku, miguu vingunguti, filigishi Temeke, kipaja Mashaki, shingo inaushwa Mbagala. Na ile shepu sasa iko naushwa Mshongola. Lakini shimwachi kwa shepu ile, kwa jinsi alivyoumbika namba 8 na mula ile iko na shepu mshuli na muna hii, shimuachi. Mama Chuse tuue tu.
Wagoosha. Mimi biashara mbili.
Ndio. Nikasema biashara mbili? Mbona hiyo mimi sijui? Au ina maana kwamba labda kafungua genge la kuuza nyanya au genge la kuuza dagaa. Akasema wewe mwenyewe ushangai, anawezaje kwenda kuuza sio karanga? Lakini sasa akawa kama kapandisha jazba. Anauzaje karanga? Anaenda na kimini. Anauzaje karanga? Anaenda na kavaa kikuku. Anauzaje karanga? Kaenda kapendeza. Unakubalije? Nikamwambia ni katika namna tu mwenyewe alisema inavutia vutia wateja ili tupate kula na nini. Akasema sio kweli, na biashara mbili. Hauzi tu karanga, anauza pia na mwili wake.
Hey!
Oh.
Jamani.
Yeye kasema tu, manake anasema kwa macho yake kakuona we unashikwa shikwa mwili. Mimi nikasema lakini unavyovisema hivyo vinauma. Unajua yule ni mke wangu mimi, sio hawala, sio mchumba, sio kama mwanamke namtongoza tongoza, ni mke halali. Anashikwa shikwa vipi sasa? Akasema hao wanaume wenzio wanamshikashika, wewe kagabao. Wenzio anauza sehemu zote. He, biashara moja imekuwa mbili. Oh, wanaume wanafaidi. Akasema sio kweli, wananiumiza mimi moyo.
Yaani unajua siku zote najiulizaga, huyu mdogo wako huyu hivi ni mwanaume kweli au alisingiziwa tu? Usikute kweli hana jinsia yule ya kiume, usikute hana. Inakuwaje mwanaume unatoka huko ulikotoka, unaenda kwa mwanaume mwenzako, unaanza kumwambia sijui mke wako anashikwa shikwa. Yaani nashikwa shikwa kiaje aje? Mimi mume wangu nauza karanga. Unajua hilo, si unajua?
Nafahamu.
Sasa karanga na kushikwa shikwa vinaingilianaje hapo?
Naona kwamba yeye mwenyewe roho inamuuma kwa sababu kinachuliwa cha kakake. Kwa hiyo akaona nitafanyaje? Roho inaniuma hivi na yule ni baba mmoja mama mmoja. Acha nimfikishie ujumbe wake ili aamue mwenyewe kusuka au kunyoa. Ndo akaleta hayo maneno. Yaani roho inamuuma.
Kwa hiyo sana wewe umekubali kama nimeshikwa shikwa? Umekubali? Maana sikuelewi na wewe. Oh, sijui inauma inauma. Inauma nini? Huyo mdogo wako huyo hayuko vizuri. Ana wivu, sijui ananitaka. Aseme kama ananitaka, ionekane sasa na yeye anataka.
Kusema anakutaka hawezi bwana, labda ndio huo wivu.
Huyo mdogo wako anajua unakula kulaje huko ndani? Anajua kwamba unakulaga na unakula. Anajua unakula kulagaje? Anajua.
Hajui. Sasa yeye inamuuma nini? Inamkereketa kereketa nini jamani? Ah, mimi nachanganyikiwa. Sasa huyo mdogo wako atanikoma. Tena mashetani yangu amepanda, atanikoma.
Sasa hata hatujamaliza kuongea.
Ah, yes, ana kamdomo.
Unaondokaje sasa jambo?
Haina shida.
Bado tunajadili.
Yeye si ni kidume, haina shida.
Na mimi sikutaka upandishe hasira, nilikuwa nakueleza katika namna ya kukueleza.
Atajua leo.
Sasa yani mtu hamjamaliza chochote kwenye maongezi ya kujadili ili akatae, akane kufanya mambo hayo machafu. Lakini hamjamaliza hilo kufanya discussion, mtu anaondoka zake. Hii ni dharau hii. Hii ni dharau hii.
Yaani nikikuangalia kama mwanaume tu kabisa, umetulia, umekamilika, yani mwanaume lijali kabisa. Yaani kwa mfano kama mwanamke ambaye hakujui, akikuona tu hivi akakuangalia vizuri, yani kwa muonekano wa nje unaonekana kama mwanaume fulani hivi tu kabisa, yani unafaa kwa matumizi.
Mbona nashindwa kukuelewa shemeji yangu? Hebu nieleze kwa kina ili niweze kukuelewa. Sasa unaanza kuzungumza unanipaukia mbele za watu hapa, maana yake nini?
Kilichokushobokesha kikakuwashawasha kikakufurukuta furukuta kwenda hadi kwa mume wangu ukaanza kumwambia mambo ya umbea umbea, mambo ya kijinga jinga. Ni nani jamani? Umetumwa?
Ah, kumbe hiyo. Mimi nimemfuata kwa sababu wewe ni ndugu yangu na nimemueleza uchafu ambao wewe unaufanya. Wewe sio kukumbatiana na vijana mtaani vile.
Mimi
Nimekukuta upo na Kombo na mmekumbatiana, nimeona, na ndio maana nikamfikisha taarifa ndugu yangu. Lengo ni kukukaa na wewe na kukujenga hizi tabia ambazo wewe unazifanya, na kutokana na heshima yake unataka azalilike.
sikiliza nikwambie, nishikwe shikwe, nikumbatiwe, nibonywe bonywe, ni mimi. Wewe nakuhusu nini? Eh? Alafu wewe unanitaka eh? Unanitaka?
Mimi
Eh? Unaniona mimi napendeza mashallah wanasemaga. Eh? Mtoto mweupe, eh? Nina nywele kama hizi. Unanitamani eh? Sasa kwa taarifa yako mimi ni shemeji yako. Eh, huwezi kunitaka, huwezi kunitaka na mimi siwezi kukutaka wewe.
sasa mimi nakutaka wewe wa nini?
Eh, utajua mwenyewe. Ulivyokuwa unamwambia mume wangu ulikuwa unafikiria nini? Sasa kwa taarifa yako hatuachani. Kama ulikuwa unapeleka maneno kwamba eti tutaachana, hatuachani. Ndio nakwambia sasa.
Sasa mimi nimefanya kibaya gani hapa?
Muangalie kwanza. Nini? Mwili ni wangu, mimi na mume wangu. Wewe nakuhusu nini jamani? Unajua unanichanganya mimi, mashetani yangu nataka kupanda. Eh? Kwani mwanaume gani? Una akili wewe? Kazi kujaza tu ndevu kwenye mashavu. Ndio maana haujaoa. Mwanamke gani akaza kukubali wewe? Kamdomo. Kamdomo pepere pepere pepere. Hujui kwamba kamdomo kanaponzaka kichwa? Haujui? Sasa nakwambia kwa taarifa yako. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Siku nimekuona nyumbani. Hey, hey, wapi? Keke, uko ni mana. Uko ni mana. Utanijua kama nimetoka simu nimeaka au nimetoroshwa au nimefukuzwa. Na kuanzia leo sitaki kukuona nyumbani kwangu. Umenielewa? Na sisitiza. Sitaki kukuona nyumbani kwangu mimi na mume wangu. Mambo ya mimi na mume wangu ni ya kwangu. Nishikwe shikwe, sijui nibonyeze bonyeze kama sijui embe. Ni mimi, mwili wangu, mwili wako. Pumbavu. Kongoro mtu. Ole wako, ole wako nyumbani kwangu.
Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Ehe. Kiukweli kaka yangu mimi ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Ila huku ulikofikia kiukweli unapotea.
Mimi ninavyojua, ukienda nyumbani kwa mtu hata kama mlionana asubuhi, unaanza salamu kwanza ili kujua wakati ulipoondoka na sasa umerudi hali zikoje, kwa sababu dakika, muda, saa ni mwaka. Utakuwa useme bwana, vipi habari za hapa nilipoondoka, mambo yakoje?
Mimi sina haja ya salamu. Mimi na wewe tumezungumza kiume, tukayamaliza. Ni wewe sasa kuijenga ndoa yako. Yaani unawezaje kumuelezea shemeji mambo yote ambayo tunazungumza, alafu mbaya zaidi kunitaja? Kwa nini unitaje?
Wewe hukuniambia
Sawa, mimi nilikuambia ndio, lakini ulichokifanya sio wanamume kujenga ndoa yako, umefanya ukike.
mimi mwanamke? Hayo ni matusi najua.
Sema tu sina kueleza ukweli.
Unanifananisha mimi na mwanamke kwa sababu tu nimesema ukweli.
Hey, jamani, nini kinaendelea?
Huyu hapa anaita mimi majina ya ajabu ajabu.
Alafu wewe mang'ombe mnomo. Si tumemalizana mimi na wewe au? Nimekwambia usije nyumbani kwangu. Kimekuleta nini?
Huyu hapa.
Huyu kaja huyu. Huyu kuja anaanza kusema sema maneno, mara tena anaita mimi mwanamke. Yaani anasema tabia zangu za kike kwa sababu maneno niliyokueleza kuhusu huyu. Kwani wewe ulimfuata?
Wewe. Yaani unamwambia mume wangu ana tabia za kike kike. Mume wangu mimi.
Umefanya makosa. Huwezi kuniita kaka yako majina ya namna hiyo.
Kila siku nasemaga mimi, huyu mdogo wako huyu akili zake zimeenda likizo, hunielewi. Haya, anakuambia una tabia za kike. Wewe mamangu una tabia za kike jamani.
Nizitoe wapi mimi?
Unaona mimi nafaidi sana kuwa na mume wangu. Yaani unaona na enjoy, eh? Unataka na wewe enjoy? Sasa mume wangu bana, mimi nimeamua kitu kimoja. Basi naomba nimwachie nyumba.
Unamwachia kivipi sasa mambo haya?
Nimwachie. Labda anataka nitasemaje sasa?
Unaona sasa?
Haya matusi haya.
Anaona sasa?
Mimi ninachokifanya hapa sasa hivi naenda hapa ndani, naenda najiandaa, naweka makorongoto yangu yote kwetu. Wewe sasa ndio wewe mama mjengo. Haiwezekani mtoto wa kiume shemeji yangu mimi aniingie maungoni kiasi hichi. Sijapenda. Kwa hiyo mimi namwachia mji. Nakuachia mji ndugu yangu.
Jamani, jamani.
Uenjoy sasa na wewe eti. Alafu kitu kingine. Mamangu anapenda sana kisamvu chenye karanga nyingi, sawa? Na wali usisahau hilo.
Umeona sasa,
Sawa?
Mbona wewe unatukana?
umeona
Haya ni maneno kama ya kutukana.
Ndio hivyo nimeshamaliza.
ananitusi. Eti mimi na wewe tuishi kweli?
Wewe unasema matusi wewe. Wewe unamwambia mume wangu ana tabia za kike. Hilo sio tusi. Naona unafaidi sana. Unaona mimi nafaidi sana. Sasa nimekuachia nyumba.
Tungeweka sawa, lakini usiuzidishe maneno, juu hapa ni kama kuna kidonda.
Brother.
Alafu unakuja tena unakwangua.
Naenda kwetu.
Ni heri mwache aondoke.
Hiyo kusema kwamba niishi naye kama mke wangu, hiyo si maneno machafu hayo.
Matusi kabisa hayo. Wewe cha kufanya mwache aondoke.
Na chana naye kivipi? Wewe unajua anachonipatia, kuna mambo mengine siwezi kuyaeleza anayonipatia. Yaani kuna vitu napewa, mambo yanakuwa mahanjam. Yaani nakuwa mubasha, niko live. Siwezi eleza kila kitu. Lakini wewe umekosea kunieleza, na kuanzia sasa hivi ikiwezekana unachokiona, unachokipata fumba macho. Ishakuwa shida sasa hii.
Haya, sawa. Maana na wewe sasa naona umeliingilia swali limekuwa la kawaida. Yaani saizi umekubali unaenda kufuata mkeo. Ila mimi kulala na wewe unaona jambo la kawaida. Si matusi analeta huyu mwanamke? Haya, mimi niko hapa lakini maneno anayozungumza kakaangu utakuja kunielewa siku moja nini ambacho namaanisha kwenye maisha yangu na ya kwako pia. Wewe ni ndugu yangu. Anitukane asinitukane kwenda zake. Sina shemeji wa namna hiyo mimi.
Kwanza pole sana. Pole sana, lakini pia kuna ujumbe nataka nikupatie. Ujumbe nahisi wewe ni mtu mzima. Lakini pia nikikutizama, huyu mtoto namwonea hadi huruma. Si mtoto huyu au?
Sasa unafikiri ni nini?
Basi naomba kushika.
Hauruhusiwi kushika wewe shubutu.
Haya basi tuachane na hayo.
Haya niambie. Huruma ya huyu mtoto wangu wewe inakuhusu nini? Amefanya nini kwanza? Yuko tumboni mwangu, hayuko tumboni mwako. Haya.
Sawa. Sasa mimi nimekuletea ujumbe au nimekuletea taarifa. Kwamba mume wako Kombo anakuchiti.
What did you say? Yani repeat again. Sijakuelewa hapo chivipi?
Mume wako Kombo anakuchiti tena na mdada wapo yule muuza karanga. Yaani yule muuza karanga yule anavyomfanya mume wako. Yaani mpaka mimi naona nanili, yaani naona aibu mimi. Kwanza yule muuza karanga ni jini kwa kupenda hizi tu. Hey, yaani ninavyokuonea huruma wewe na uko ndani na Kombo naona kabisa pesa zinateketea. Yaani hata matunzo huyo mtoto huyo. Hey.
Unamaanisha chile chimama cheupe cheupe kinachouzaga karanga chile kinavaa mavazi ya ajabu ajabu si ndio chenyewe?
Ndio huyo huyo.
Ah, hehe. Yaani Kombo atanitambua, yaani baba Chusi ama zake ama zangu.
Lakini sikiliza nikwambie kitu.
Awashikane mabega saizi.
Sawa sawa. Mjumbe hauawi. Naangalia kabisa tusitajane. Yaani usinitaje. Mimi nimekuletea ujumbe kwa sababu nakuheshimu, nilitaka nikuweke katika eneo salama. Kama mnaenda kukanyana, kakanyaneni wenyewe, kapiganeni huko ndani wenyewe, mimi hainihusu. Lakini usinitaje.
Nisikutaje chivipi? Nakutaja. Si umeniambia, kwani umeniambia vya uongo? Umeniambia vya uongo. Na kama umeniambia vya uongo nikikukamata wewe. Hey.
Lakini kwani sasa kuleta ujumbe tu ndo unanibadilikia?
Wewe. Unapoongea na mimi unajua unaongea na Koku Master, sawa? Yaani lazima nimwambie. Sasa unasema nisimwambie kwa potea wewe.
Wewe utakuja kusababisha siku nyingine. Haya.
Mjinga mjinga wewe una maana. Ujumbe unaniletea fulani usimwambie mtu. Kwa hiyo unaongea vya uongo.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwanake, Lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Wekundu wa Msimbazi watano mama.
Ukalipe nini baba?
Kodi, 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 kodi eh?
Ah, Mama Chuse nini bwana? Mbona kila siku mambo ya ugomvi ugomvi kwa nyumba?
Njoo. Wewe.
Eh?
Umenisahau? Unanijua vizuri?
Mimi iko na kujua vizuri tu kuanzia juu mpaka kwa chini ya unyayo huko.
Halafu unajua mimi mtoto wangu hataki stress au unataka mtoto wangu atoke kabla ya siku? Eh? Naomba unipeleke kwa hao mawara zako mmoja by mmoja.
Mapiano. Sasa wewe, mimi nina wala gani? Wakati nafasi kwa moyo yangu iko imejaa, uko peke yako. Hapa nilipo memory card iko imejaa mbwe. Hapa nilipo unavyoona flash iko imejaa mbwe. Hapa nilipo diski iko imejaa. Mama Amani Machemba iko najua. Saidi Machemba iko najua. Huku kwa nyumba yetu huko.
We. Tena ungenyamaza kabisa. Usije ukanipandishia mashetani. Naomba unipeleke tena
Mama Chuse, wapi sasa?
Unataka nitakukata ngumi wewe. Nitakutoa taya.
Mama Chuse, Wewe sikiliza nikwambie.
Nitakupiga chifuti wewe. Wewe.
Eh?
Nitakupiga flying fish double kick wewe, au nikutoe macho. Yasiwaone hao wanawake. Au nikung'oe masikio usikie sauti zao.
Mama Chuse wewe acha bwana, mbona hivyo, mbona ugomvi ugomvi iko naendelea kwa nyumba?
Tunaenda kweli.
Eh?
Unanipeleka
wapi sasa? Mama Chuse, mwili wenyewe umepachikwa pachikwa. Unajua Mama Chuse, mimi mwenzako kila siku nakwambia. Acha mambo ya ugomvi ugomvi. Mama Chuse, Wapi sasa?
twende. Geuza.
Mama, nakusikiliza. Ongea haraka haraka, niko busy na mambo mengi ya kufanya.
Na kweli uko busy na una mambo mengi ya kufanya. Yaani unajifanyisha unauza karanga, kumbe unauza vyote. Eh? Kweli haya mavazi ni ya kuuza karanga. Eh? Jamani,
Unachungulia nini? Angalia kabisa ujilimbwase mwenyewe. Unaangalia nini?
Yaani makario kama roderi robeba. Wewe Tena ukoma.
Ndio Mungu alonipa.
Hiyo tabia ya kutembea na mume wangu uache. Unafikiri sijui? He, unashangaa, he, unaitika.
Lo wape. Mimi nitembea na mume wako. Mume wako gani kwanza huyo?
Unajifanya umjui. Mume wangu anaitwa Omera wa Chijaruo aka Baba Chuse.
Sasa mimi nitakaga tu najua tu Wajaluo Wajaluo. Kwani mimi Wajaluo wa nini jamani? Si wajui, simjui huyo mume wako jamani. Mbona hivyo mama jamani?
Ina maana wewe humjui Baba Chuse wewe? Humjui Baba Chuse wewe?
Simjui.
Humjui yule Mjaluo? Humjui? Kwa vile sasa umeona wa kwako yule matumfutufe yule matufetufe, yani kaka kama matuntufe. Hakufai. Hasa umekuja kuchukua reli modo wangu.
We mama jamani, au unamuongelea yule kimbaumbau yule ambaye hana afya, afya yake mgogoro. Ambaye ukimfanya tu hata hivi anadondokea kule. Ndio huyo.
Yaani mume wangu unamuita chimbaumbau na wakati mimi ninakula ninashiba narizika nalala kabisa usingizi wangu. Ndio maana anakauka zaidi kwa ajili yako wewe.
Sasa mama, ngoja nikuulize swali. Hivi kwa akili yako ya kawaida tu, tusitumie hata degree wala masters. Unapomwona huyo mume wako, yule ambaye amepepea pepea mwepesi mwepesi kama karatasi. Na mimi ukiniangalia Slay Queen akisukuma, he? Mtoto mashallah.
Ai, kuna wakisukuma.
Ukiniangalia mimi na yeye tunaendana.
Au unaona hili tumbo tu.
Mimi nikazaliwa vizuri, mimi koku bwana wewe, kwetu sisi wazuri warembo. Tena beautiful. Unaniangalia hapa black beautiful. Acha wewe ya kwako ya madukani hayo unachukua, jua likiwaka unatafuta mwamvuli.
Sikiliza nikwambie bana.
Tena usinipigie kelele.
Sikiliza nikwambie bana, unahangaika bure, utamaliza nguvu zako za kike bure.
Hey. Hey.
Mimi yule, mimi na yule mume wako ni kama maji na mafuta. Ni kama Ubungo na Texas.
Eh?
Labda angekuwa na hela ningemfikiria fikiria. Sasa hela hana, mwili hana. Yaani kapo kapo tu kama kamezaliwa kama kande vile. Mimi wa nini yule? Na ukisikia labda siku moja amekufa ndio ujue nimetembea naye. Maana nitamuua.
What? What? Piga fingerprint.
Wewe jamani, wewe mama labda
Wewe. Nitakata snake boys nikikupiga monkey shadow wewe. What? Furushi age. Pepo punda.
Oh.
Mpenzi wangu, unajua kuna kitu huwa sipendi kabisa kutoka kwako.
Kitu gani tena?
Hii tabia ya kuwa tapeli, yani mtaani wanakusema vibaya, huwa sipendi kabisa hiyo hali.
Unajua siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Kwa matunda yapi baba?
Mimi like apple. Yaani ukiweka apple na mimi pale unaona kabisa vinafanania. Tena lile lile la kijani. Umenielewa? Na mimi ngoja nikwambie kitu kimoja nacho ambacho hujawahi kugundua katika maisha yako. Mimi nikinyoa hizi ndevu, nikatengeneza rasta zangu vizuri, nikaweka ile black shine. Si ndio maana yake? Mimi ni bonge la handsome. Kwa wao wananiangalia kwenye jicho la tatu, sio jicho la nyama. Wanajua kabisa wanataka kukupola muda wowote. Na asilimia kubwa wanaokuambia umbea, ukiona wanawake ujue wananitaka. Ukiona wanaume ujue wanakutaka.
Anyway, tuachane na ushaanza kunichanganya. Kuna kiasi cha pesa nimekuja nacho hapa. Hii pesa hii nimekuletea ukalipie chumba.
Chumba.
Ukalipie nini?
Chumba.
Sio guest, chumba unachoishi.
Ndiyo. Wekundu wa Msimbazi watano mama.
Ukalipe nini?
Kodi.
Ukalipe nini baba?
Kodi, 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 kodi.
Hivi una akili kweli? Nimekupa sasa hivi pesa yangu kalipie kodi. Huyo mwanamke unayemwangalia amenizidi nini mimi? Eh? Ndio maana tunasemaga wanaume wote ni mbwa. Niangalie vizuri kuanzia utosini mpaka unyayoni. Alafu niambie hicho kimada hicho kimenizidi nini? Nijibu. Unielewe? Nakuuliza wewe, amenizidi nini huyo? Niangalie vizuri. Au hizi nywele zinakuzuia? Niangalie vizuri. Unijibu eh?
Mambo
Poa.
mzima? Unajua kuna maisha baada ya maisha eh? Sio, unanielewa vizuri? Alafu kuna watu na viatu. Na hii unanielewa vizuri eh? Sasa sikiza vizuri. Tukutane kamo kamo.
Hiyo ni hela.
Njoo kamo.
Hiyo ni hela kumbe.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila Siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka. Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka. Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Yaani pombe ndo ninajilaumu mpaka sasa hivi. Yaani kwa sababu gani mimi ningekuwa sijalewa ningejikunguzua hapa najikuta asubuhi nimelala na boska tu. Bora sa boska na mtu nimemkosa, lakini kachukua kila kitu, kachukua simu yangu, kachukua hela zangu zilizobaki. Jamani nitakuwa mgeni wa nani?
Haya mzee wa kutazama nyashi, unafanyaje hapa?
Nimechoka hapa, najua nilienda kulipia kile chumba toka jana. Kwa hiyo leo nikawa nimefuata funguo. Kwa hiyo baada ya kufuata funguo sasa nimepita sehemu kuna mbwa.
Wale mbwa ndo wamenikimbiza kweli, ndo nimekuja hapa napumua unavyoniona hivi hapa. Mijibwa.
Unaniona mimi mtoto? Kwa nini simu yako haipatikani?
Ah, simu. Simu hela ilikuwa ya dalali haijatimia. Sababu alinipa hela chumba tu. Hela dalali ilikuwa haijatimia. Kwa hiyo ikabidi nimwachie simu yangu akae nayo mpaka hela yake itakapotimia. Basi niende nikachukue simu yangu nikaigomboe, kazi nimeweka bondi kama poni.
Simu nimempa dalali nikaona niweke bondi maana kila dalali ilikuwa haijatimia. Haya, kilichokusababisha kwa nikimbia ni nini?
Mimi sijakimbia, nilikuwa kwa sababu mimi unanijua mimi mtu wa pombe. Nikawa na ile hela naiwaisha haraka haraka niipeleke kwa baba mwenye nyumba.
Yote 9 la 10 naomba hela yangu.
Sasa kama pesa umenipa mimi jamani, nimeenda kutoa kule kodi ya chumba. Na nimekwambia hadi simu nilipoiacha dalali amenijia juu anataka hela yake.
Baada ya mimi kukupa pesa yangu, alivyopiga tu mdada mwenye hii, ukaona mkimbilie uniache mimi eh? Mtoto watu mwenye shepu la Kichaga, ukaona uniache, si ndio?
Jamani, mama yangu, mke wangu, mama chanja la azizi la roho mkaliaini jamani. Mimi jamani leo uniamini jamani, na wakati nimeenda kulipia. Toka lini nikakudhulumu wewe jamani, mchaga wangu, Miss Kilimanjaro. Kweli mimi.
Mguu wako mguu wangu, twende kanionyeshe hicho chumba.
Yaani mimi sehemu yangu kabisa ya kulala, nikudanganye sehemu yangu ya kulala. Si unaona? Yaani kwa sababu cha msingi naweza
Halo? Ah, nakuja. Naomba dakika 2 nakuja.
Unaongea na nani kwenye simu? Eh? Huyo ni nani huyo? Unaongea na mwanaume, mimi niko hapa hapa.
Unajua leo nipa hiyo pesa ni nani? Mwanaume suruali usiyejua mwanamke wako anakula nini, anakunywa nini, anavaa nini, anaishi vipi. Sasa sikia. Aidha ni baadaye au ni kesho. Unipeleke chumba kilipo au kwa dalali. Kikubwa nijue chumba.
La kwanza limenitua. Jamani, dunia isimame nishuke. Yaani ningeenda ningemuonyesha wapi uchumba, hela yenyewe nishaliwa, simu ndio hivyo hivyo, nimeachwa na nguo zangu tu. Yaani leo ningeenda kumuonyesha vyumba labda makaburi aleta tupangishe hapa tulale moja kwa moja. Maana viwanja vya makaburi ndio bure. Ah, muuza karanga. Muuza karanga. Nitakapokukuta. Ama zangu ama zako. Ah, nimechapia ama zangu ama zako muuza karanga.
Shemeji.
Kwaje shemeji?
Sasa hizi shemeji.
Na mshukuru Mungu. Vipi?
Jamani, jamani, jamani.
Poa.
Mimi ni mzima, najua na wewe ni mzima. Haya, unataka nini?
Kama uko poa. Na shukuru Mungu mimi.
Kumeanza kuchangamka. Mimi niko salama. Najua na wewe uko salama. Nikusaidia nini shemeji yangu?
Niko na shida na mume wako.
Mume wangu hayupo, amesafiri. Unavyoniona mimi hapa niko peke yangu tu. Hamna mtu mwingine humu ndani. Kwa hiyo niko peke yangu, sawa?
Kwa.
Jamani shemeji, yanauma kwa kweli. Usinipige bwana. Ah, ni nini? Usinipige wewe, ongea na kusikiliza. Shemeji nimekwambia hayupo. Na rafiki yako hayupo. Sasa unataka kunilazimisha au kumwambia tu mtu mpaka umpige? Ah, unajua unaniumiza, umeniumiza bana. Ah, hata kama una kigugumizi sawa, ni udhaifu sawa, hujataka mwenyewe. Unaona sasa mpaka na mimi unaniambukiza.
Bali sawa sawa. Nita kuzingua. Tumeelewana.
Sasa mimi naelewa nini? Nimekwambia mume wangu hayupo. Unataka nini kingine jamani shemeji yangu? Eh? Nimesema hayupo. Kuna kingine unataka? Na unasema tu mama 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 sielewi. Au nitumie labda lugha yako naongea wewe labda utanielewa. Nimekwambia hayupo. Unataka nini? Eh?
Umenielewa sasa hapo? Nimekwambia hayupo. Kwa heri.
Ah, za siku nyingi.
Ni salama kabisa yani.
Yaani nakwambia hicho kitumbo kimekupendeza. Unajua una nawili?
Cho? Ah. Basi huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa kike. Atakuwa kanana. Yaani atakuwa mrembo kweli kweli kushinda hata mimi mama yake.
Kweli eh? Eji samahani. Hili ni swali tu, wala usinifikirie vibaya. Yaani usinifikirie vibaya kabisa. Nataka nikuulize swali. Hivi kweli huo mzigo ni wa Kombo au kuna sehemu kidogo umetreza treza kama nyoka?
Hiwe. He? Mimi koko nkamchiti mume wangu kwa chipi? Yaani katika wanawake waaminifu namba moja ni mimi. Siwezi kabisa kufanya ujinga kama huu. Ninampenda mume wangu.
Hata siku utakapo umeshusha injini, umejifungua salama, mtoto atakayefuata zana mimi.
Wewe akili zako ziko sawa sawa?
Vipi ndugu yangu? Ah, shemeji ana story nzuri sana. Ah, sana.
Kwa hiyo wewe ulivyokaa na mke yangu hapa unataka kuongesha mguu, kichwa, nywele au nini?
Hasa wewe na wewe una mawazo gani hayo ya chijinga chijinga? Kwa hiyo hapo unakuja kuongea mambo ambayo mimi sina hata mawazo nayo. Unafikiri mimi naweza nikaongea mambo ya chimaraya maraya mimi? Au unafikiri mimi ni maraya kama wewe? Ongea mengine. Mimi hapa nilikuwa naongea shemeji yangu vitu vingine kabisa. Halafu wewe mawazo yako yanaenda vingine. Unafikiri unavyoyafanya wewe na mimi ndo nayafanya hayo? Acha umalaya.
Mwanao Kidi nimemkuta.
Mwanangu, siwezi kusema Kidi yuko huku, yuko ndani, yuko kule, yuko kule. Wakati wewe sikujui ni nani. Akipata ajali na hatari.
Sawa. Mimi naitwa Neila. Kidi namdai.
Una?
Namdai pesa yangu.
Yaani wewe unamdai Kidi?
Ndio.
Ilikuwa kuwaje?
Baba, si unajua si vijana katika harakati za kusaidiana. Nikawa nimemwazima baada ya muda nirudishie.
Ukamwazima Kidi?
Ndio baba.
Haya, nyumbani. Nyumbani. Wewe mama Chusha, nyumbani. Eh? Ah, kwa hiyo wewe umeona mimi iko na faidi. Na kama mnavyosemaga mama mjamshito mtamu mtamu tu, kwa hiyo unamtaka na mke wangu hapa. Naona unampiga saundi we mpaka akukubalie mbwe.
Mimi ni kijana mkatafito, si mtakatifu kabisa.
Eh?
Na ninavyokuambia mimi nilivyo, mimi sio kama vijana wengine. Mimi sina maziwa, ndio maana naogopa wanawake wa watu au wake za watu, kwa sababu wanasema mwanamke wa mtu sumu, na mimi maziwa sina. Na hapa tulikuwa tunajadili kitu cha msingi tu. Anasema anaelekea kujifungua mama Kijacho, kwa sasa hivi hawezi kula tena haya mambo ya udongo, anaweza akajifungua tofali. Unanielewa? Na vingine tulikuwa tunajadili kuhusu ndimu. Anaweza akala ndimu akazaa mtoto sura imeshakunjamana tayari, kwa sababu unajua ndimu ilivyo, hata mtu mzima ukilamba tu ndimu unaona sura yake unaikunja ina makunyanzi. Ndio tulikuwa tunajadili hilo kwa Mungu, hakuna kitu kingine jamani.
Mbona nimekushikia unamwambia mwambia hapa mambo ya sijui Omela malaya iko napenda watoto wadogo. Wewe
Ha, mimi huyo.
Eh?
Mimi kabisa? Jamani Mungu, naomba kama hili neno mimi nimesema ukweli, nisiokote hela mwaka mzima huu. Lakini kama nisijaliongea hili neno, kila siku ni naokota hela mimi yake ya Mungu. Mimi sijaongea na chochote, tulikuwa tunaongea kuhusu ndimu tuna udongo.
Kweli?
Siwezi mimi nikakuwa, na kama nimesema hilo basi mimi treni ipite kabisa itokee mdomoni.
Usije ukaniharibia mambo. Kweli? Sasa sikia nikwambie. Ole wako nijue kwamba wewe ulitia umbea umbea kwa mke yangu. Ulitia mineno mineno kwa mke yangu. Bwana we, lasa hizo nageuza mboga.
Ehe. Sasa hebu nipe maelekezo. Ilikuwa kuwaje mpaka kwa akili yako nampe hela Kidi?
Baba, mimi
ni mkulima maarufu. Mpaka na alisema naenda kufanya nini?
Okay, sawa, ngoja nikwambie.
Mlikuwa maeneo gani mpaka ukamwasima usiku mchana, ba wapi, barabarani wapi?
Sawa baba, ngoja mimi nikwambie. Kidi yule ni mpenzi wangu. Na lengo langu lilikuwa nataka nimbadilishe kutoka kwenye hali aliyopo ili awe mwanaume wangu bora wa baadaye, lakini Kidi ndo kwanza haelekei kabisa. Ndio maana nikafuata pesa yangu.
Nimekuelewa. Nashukuru.
Nageusha mboga.
Mboga.
Na hata mahali ambayo kwa nataka kwenda siendi tena.
Mboga. Umalaya huu utanitokea mdomoni kama sio puani. Maana sasa hivi kila tunachofanya nikienda kutongoza sehemu na mkuta sijui mtu kavaa pashmina kama ulivyoagiza bei.
Ukamwasima na ukatoa hela zako taslimu kwanza kwa Kidi. Na mimi nakushangaa kwa sababu Kidi anakaa kwangu. Hana kazi, hana nini, na hata kazi yenye hana uzoefu wa kusema fanya, hana kipaji cha kufanya kazi. Anataka aishi free. Kwanza wewe ulitaka umfanyeje? Umsajilie.
Ile pesa mimi nimempa akalipie chumba, aliniambia anaishi nyumba ya kupanga. Kwa ile pesa nikawa nimempa mimi akalipie chumba ili aachane na hizi tabia za utapeli, yani skendo skendo, ili nimbadilishe kutoka hali aliyopo awe mume wangu wa baadaye. Lakini ninavyomuona mwanao haelekei kabisa.
Kwa hiyo kampa akatafute kiumba.
Ndio. Maana mimi nilifikiria kwamba nisipompa huenda akaenda kufanya utapeli kwingine. Sikujua kama anaweza kunitapeli hadi mimi mpenzi wake.
Mwanangu, Kidi anaishi hapa hapa kwangu. Na kwa kusema ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, hiyo hela imekwenda na maji.
Unasemaje baba?
Hivi wewe Mjaluo, kujiangalia kwenye kioo? Najua unajiangaliaga. Hivi ukijiangalia wewe, wewe usinigeuzie geuzie kana nilikaa kwa hapa. Mtu mwenyewe umekaa kama mbao. Aya, sikiliza. Najua unajiangaliaga vizuri. Ukiniangalia na mimi, huoni kwamba nakuonea huruma tu atakukaa na wewe kuongea hapa? Kwa hiyo usinizoezoe sana kujiona kama vile umenipata. Ongea haraka haraka.
Unajua kitu moja, eh? Mweshako hapa unavoniona. Japokuwa ulikula shilingi 10,000 yangu mbwe, hiyo haina shida.
Kwa hiyo 10,000 unaona ni hela. Unaona 10,000 ni hela kabisa, umesema mwanaume kabisa unasema hela 10,000. 10,000 nilikwambia ina masharti. Na masharti yake ndio hayo yaliyotokea. Wewe umetembea na mimi njia nzima mpaka huko. Ina maana wewe hiyo 10,000 bado tu ilikuwa unaona 10,000 kama laki au? Na kuonea tu huruma. Yaani wewe hujiangalia hata vizuri. Unajiangalia kwa kweli wewe? Hivyo ukijiangalia wewe ukaniangalia na mimi, ni huruma yangu tu au hunionagi vizuri? Nikugeukie kidogo nione.
Usigeuke, usigeuke. Yaache, yaweke pembeni mbwe. Sasa hivi nataka uniambie unataka bei gani ili mradi nikupate Shilei Queen wa kushukuma, niweshe kuwa na wewe hata kwa sekunde 10 tu itatosha mbwe. Mimi mweshako ninachokiona wewe bado uko na fursa ya kula hela shangu. Unajua watoto wa kushukuma kama nyinyi mko mmekaa vishuli vishuli tu. Mambo ya makalio yuko mmekaa vishuli mbwe.
Niambie mstaafu wangu.
Unafanya nini huko?
Nimeamua kutulia tu, natuliza akili na mawazo yangu.
Maana nakutafuta ndani haupo. Sio wapi kule haupo. Wala haueleweki. Na yaani naonekana ni mtu wa kutereza tereza. Kulikoni?
Nimeamua tu kubadilisha mfumo wa maisha. Na sasa hivi nimeamua napenda kukaa peke yangu, niwe nawaza kuhusu maisha, malengo yangu kama hayajatimia vipi yatimie. Ndio hivyo tu, lakini hamna kitu cha zaidi.
Mfumo wa maisha. Yaani ndio kajifiche kwa sababu kiuchumi ni uchumi upi ambao unapatikana kwa kujificha?
Sijui nikwambieje mzee wangu, lakini mimi naona kawaida, sijifichi wala nini. Sema nimeamua tu kuwa mtulivu.
Mimi nasema ukweli.
Acha maisha hayo. Jiamini, we ni mtoto wa kiume. Ule dada anakutafuta, dada mrembo, yuko vizuri, kanyooka.
Dada
Tena yani ana sifa zote za kuwa mke wa mtu ambaye atakupata wewe heshima kwamba jamaa ana mke.
mzee wangu unamzungumzia dada yupi anayenitafuta? Kanyooka ni yupi?
Usijitoe ufahamu. Hakuna anayekutafuta, umekula hela, umechukua hela zake za vyombo. Sikutafutia nyumba, sikufanyaje. Tuliza akili yako.
Hapo nikifikiria fikiria kwa vile roho yangu kama imeshaanza kukubali kubali, japokuwa hauna kitu chochote. Hata 50,000 tu.
Asala lo, pesa iko imekuwa makaratasi. Ukichana mbwe unaichoma. Wewe unafikiri mimi 50,000 sisi Wajaluo unaweza ukanambia naweza kukosha kwa mahali hii kwa kipande hii?
Alafu huyo mke wako huyo unamwachia achia, unashindwa kumfanya vitu vizuri atulie nyumbani, unamwachia achia tu anazurura zurura, anakuja na anaanza kuniambia mambo ya kijinga jinga. Mwambie siku nyingine nitamfanya kitu kibaya, mimi sio wa kuchezewa.
Eh?
Una hela lakini ole na hela na ngole ni meja meja sakara sakara tu. Ole na hela.
Hela.
Ole nayo.
Ah. Mbona sijakuelewa hapo? Ule nayo hayupo hapa.
Utajua mwenyewe una hela ziko wapi, leta kama unazo.
Ah, mimi wewe ukinikubalia tu, hela iko kwa mfuko wa shati. Nikiinama tu iko nadondoka mbwa hapa.
Yule ni binti anaonekana ana heshima na ana akili na amekuelewa. Ndio maana anatoa mpaka hela yake akijua kuwa wewe akiwa na wewe utatulia na mambo yataenda vizuri. Hujui kwamba ni bahati na heshima. Nataka kutulie na yule binti. Kuwa na mke kunafanya wewe utulie, uonekane wa maana katika mji. Sasa hivi unakuwa kama chokora mzee. Mimi sikuwa natoka na huyu, natoka na huyu toka mama yako amefariki. Naishi kama mimi, lakini niko makini. Sio kutoka na huyu, kutoka na huyu, kutoka na huyu. Unajihurumia kweli wewe? Agamalasi uliomba rasi kwamba msiniingie mimi.
Wewe hujataka tu. Mnajua watoto wakishukuma nyinyi mko mumekaa vishuli vishuli. Kiuno iko.
Aya, acha maneno mengi basi. Kama unayo hela twende basi hata sasa hivi. Mna njaa mimi.
Eh?
Unayo?
Tutafute njia ya kwenda sasa huku huku.
Unayo?
Mtakoshaje hela bwana? Wajaluo iko nakosa hela wewe?
Sasa wewe wako twende, halafu unipe hizo 10,000 10,000 zako. Kitakacho kukuta.
Eh.
Twende. Twende sasa.
Kama Cristiano Ronaldo, Lamine Yamal.
Hey.
Tena sitaki, mimi nakwambia sitaki, usinisumbue mimi.
Mzee, usianze kupandisha pressure sasa.
Mimi usinikianganye. Na kawaida unaanza kuniletea mfurugano, akili yangu na moyo unavivuruga wewe. Unataka mimi nipate marasi, utafurahi sasa mimi nikiondoka utafurahi sasa?
Baba basi.
Sitaki ujinga.
Wewe ndio pacha wangu mzee wangu.
Czechoslovakia.
Asante. Asante.
Mimi sitaki kuchezewa. Sitaki kabisa, nataka ni wewe na mimi na kuishi kama Kulwa na Doto. Unasema nina mwanangu njoo huyo huyo, na unasema nina baba, tunasaidiana na tamawazo. Hata nikiondoka nikiacha utaratibu kile kilicho mwanangu nimeacha, naendeleza gurudumu. Sipendi
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa mzee wangu. Mimi nitaenda kumuomba msamaha na kuahidi wewe ndio baba yangu, wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio msiri wangu. Mimi nakuahidi kuanzia leo tena hivi sasa mzee wangu mimi nabadilika.
Bangkok. Sitaki ujinga huo.
Nimekuelewa.
Nasema sitaki.
Unavyomuona ameshamtapeli hadi Israeli roho yake. Mpaka leo hii Israeli iko namtafuta, anataka roho ya huyo mtu. Haya, wewe uogopi?
Hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli?
Mimi naongea naye nini? Maana yule bwana kwa umbea yule kashindikana yule. Paka kapitiza kashakuwa Iringa, sasa Mbeya kashatoka. Sasa subiri.
Basi jitahidi watoto wasijue kama akili zako haziko sawa.
Eh?
Ah, twende kwenye point, unanipotezea muda.
Point. Eh? Unajua bwana shemeji, uko umeniita kwa kipande hii, mimi iko umeitikia wito mbwe, kwa sababu unaponiita wewe ni sawasawa ameniita dada yako. Familia iko imekamilika kwa kipande hiyo. Sasa iko imekushikilisha kwa kipande hii, niambie umeniitia nini?
Ni kwe kuita kuna matatizo mama mangapi?
Eh? Hayo mawili ukijumlisha na mabao ulionipiga hapa maine.
Sawa, sawa. Kwa hiyo tuuliza mama sawa. Cha kwanza kuna jambo la dadangu kuwa na
kijacho.
Unatakiwa tutumia kikili nyingi sawa? Usitusumbue
dada yako.
Gudi.
Eh.
Na lingine tafuta hata
kipimo
kibarua bwana.
Ah. Labda mimba ile ndio inaweza ikanifanya mimi mpaka nakuwa namna hiyo, kwa sababu mimba muda mwingine iko nabeba hata mwanaume. Naweza kwamba mimba ile iko imebeba mimi, lakini yeye imeshika tu kwa tumbo yake. Eh? Shemeji, mimi hapa mimi iko nakupenda kwa sababu nikikuona wewe iko naona kama dada yako iko imekaa kwa kipande hiyo mbwa eh?
Sipendi sawa.
Ah.
Kuzingua kuwa
mimi na ukubwa
na adabu bwana.
Ah.
Sikiliza nikukwambie cha
Ah. Nimesha kuelewa. Maana naona mpaka natoka kwa kipande hii bega langu litakuwa limeshuka chini mbwa. Hapo ndo itakuwa mambo ya mapiano iko natokea kwa kipande hii. Sasa mimi iko tatekeleza mambo yote ambayo huko umeniambia hapa. Niache, maana yake naisha nikatembea kama mpiga benibati yule kubwa, ile goma kubwa la benibati, tatembea hivi mpaka kitoka kwa kipande hii. Shemeji, haya bwana, endelea na kashi. Sawa.
Safari
njema. Nilijua naona huko workshop. Unataka mimi niache mambo ya watoto wadogo hawa?
Kweli kili ni mali bwana.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana.
Sasa baby. Sasa kwa nini wewe utumii vitu vizuri vizuri kama hivi? Eh? Hasa hayo ya nini sasa hayo jamani?
Usinione hivi. Nilikuwa na leseni ya kunywa ya kimataifa. Nilikuwa na kunywa nikiendesha gari mpaka nilikuwa na overtake kwa reverse.
Hey.
Yaani kichwa kilikuwa kinaenda kama SGR. Na kwenda spidi. Baadaye nikaona hapa ili huyu mtoto nimiliki vizuri kwa akili yenye TBS, nisipoteze mandhari, nipambane nimweke ndani kwanza akae vizuri ili ajiachie free.
Mimi Uniweke ndani.
tena free of charge. Ndani utulie, mtoto mzuri cheupe. Na mimi ujue Senga ana kitu. Tena nikiweka ndani wewe, hakuna haja kuweka maua.
Wewe mwenyewe imetosha. Hata TANESCO wakikata umeme, wewe mwenyewe inatosha, mwanga upo. Uongo uongo.
Uongo.
Kitu kimoja ambayo mimi iko naona kwa dunia. Wewe ume long space.
Eh?
Mwanamke mshuli uko na shepu mshuli, ukipaka mambo ya lipshine yale, mambo ukipaka yale ya poda poda sijui uwanja, mwanamke unakuwa mshuli mbwe. Haya, unakwenda kwa mwanaume yule, sijui wewe umependea nini pale lasta, sijui umependea nini, au ulivyoambiwa malasta hawali nyama, wewe ukaona hapa hapa ndo fursa, akinunua nyama unakula wewe kilo. Unavyomuona ameshamtapeli hadi Israeli roho yake. Mpaka leo hii Israeli iko namtafuta, anataka roho ya huyo mtu. Haya, wewe uogopi?
Hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli?
Nimeshikia maneno mawili tu, mengine yote nimekuachia wewe unielewe.
Yeye anaongea na nini? Maana yule bwana kwa umbea yule kashindikana yule. Paka kapitiza kashakuwa Iringa, sasa Mbeya kashatoka. Sasa subiri.
Basi jitahidi watoto wasijue kama akili zako haziko sawa.
Eh?
Ah, twende kwenye point, unanipotezea muda.
Point. Eh? Yani nitakupenda.
Kaa jinga.
Haya, ngoja mimi nijilimbwase.
Ujilimbwase. Nataka nikuweke ndani kabisa utulie. Kwa raha zako. Nyumba yenyewe niko peke yangu.
Kweli?
Peke yangu naishi na sasa kusema peke yangu. Nina huyo kijana wangu mmoja huyu. Basi. Naye ana mipango yake huko, mimi kwa nyumbani utafikiri hakuna mtu, lakini nakuwepo mimi. Sasa nyumba ile ukiwepo na wewe, yani ndio kaisimamia, ukanisimamia na mimi, mambo yanaenda super. Mwenyewe atakwendea super. Uongo uongo.
Uongo.
Kweli.
Ugo nini?
Jambo.
Tununu. Kwa masiku.
Sasa wewe mpaka sasa bado unafuatiliaga. Wewe umekuwa mtu mzima. Kunifuata fuata mpaka huko unataka kuleta nani mfurugano hapa. Kuna maeneo mengine sio ya kumfuata msasi, ni maeneo ya utulivu. Mambo ya ada yalishaisha, ishakuwa jitu zima. Nini kufuatana huko? Kaforomondo. Sasa mpaka unanifuata huko kufanya nini? Istanbul. Unatoa macho. Basi ujiongeze. Kwani kupiga simu? Kwani sisubiri nije tuonane nyumbani? Matatizo yote mtu subiri nyumbani. Unanifuata kwa nini usipige simu? Kwa nini usipige simu? Nakutualika.
Kwani huyu ni nani huyu?
Sasa kijana langu tu unaona linasema uko nini? Ina maana halijalala hata nyumbani. Kafuru mondo kapuchu. Chocolate. Unatoa macho, unatoa macho unafikiri fanya jambo la maana. Schwarzenegger. Hey! Unatoa macho nini? Oklahoma. YouTube.
Au huyu mwanao ana matatizo ya ubongo kidogo. Au nywele zimemlia akili, nywele ni nyingi akili hamna.
Oya faza, mshua, dingi nisikize vizuri. Hiyo chuma mimi nishachomoka nayo ujue. Mimi nakwambia ukweli.
Hey!
Unachomoka kiliharibika, kiliharibika. Unachoma. Nasema chuma. Hivi wewe, aha, nilikwambia akili zako na mwili wako na nywele zako uwe kama la kidume tu. Sasa wewe umeanza kukosa discipline. Umeweka chaja umwe. Unaongea maneno ya ajabu kwangu.
Mzee, tutashare bure.
Unasema umechomoka.
Watu wanashare wenzako kwenye TikTok, wanashare Facebook, wanashare WhatsApp, wanashare sijui wapi huko, lakini kushare na mzee wako ni la kitambo.
Kwa hiyo Facebook huyu kwangu. Facebook. Ni Facebook huyu, Facebook.
Sio Facebook huyo. Sasa wewe subiri. Wewe mama, wewe si ndo mamangu, unijui mimi?
Wewe ni nani jamani? Ah, mbona tunaharibiana mudi hapa?
Sasa nisikilize vizuri.
Ulinikimbia na hela yangu ukachukua na simu yangu. Mzee, nilishakwambia kuna mwanamke aliniibia simu anauza karanga. Sasa wewe anauza karanga na kukarangiza juu. Nipe hela yangu.
Mimi.
Miminia chini kibaki nipe mimi.
Wewe umevuruga, umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa kabisa.
Mzee, mimi nakwambia kuna kipindi unaweza ukanipalazi sinipate kwa sababu hivyo vitu mimi nakwambia.
Unasema huyu
Hivi huyu.
Huyu muongo ana wivu. Ana wivu tu na mimi na wewe. Ameona wewe umepata dodo, labda na yeye anataka. Kama unataka mwanamke.
Hata anakutaka na mimi na mama.
Sio mimi.
Ndio jenisi yenu, ndio jenisi.
Sio mimi.
Ndio jenisi tabia yenu. Umfahamu. Huyu.
Simjui kabisa.
Umjui huyu, umjui.
Baba.
Hata siku moja sijawahi hata kumuona mimi huyu. Ni wa wapi?
Sasa mzee, mimi nakwambia kweli, mimi wewe ndio umefanya mimi nimepatikana. Wewe unanijua mimi vizuri. Usijifanye unijui wewe. Usijitoe fahamu wewe. Wewe ujikwai. Wewe uogopi. Sijawahi kukwambia kuna mwanamke kaniacha guest. Asa ni huyu.
Ila jamani watu.
Sijakwambia kuna mwanamke anauza karanga, anatembea mbele yake anauza karanga na kukarangiza.
Sema ukweli.
Sio mimi.
Uongo uongo.
Uongo.
Hii chuma mimi nakwambia ukweli, chuma mimi hii nimetoka nayo.
Wewe naye vipi jamani? Mbona tunaharibiana siku? Mimi sikujui, elewa. Kwani vipi?
Usije ukapandisha pressure.
Hapana, nasikia hivi kuna baridi, kuna joto. Mimi naona joto linazidi.
Wewe utaniulia huyu mzee. Sasa sikiliza mzee wangu. Mimi kwa kifupi wewe simu yangu mzee wangu atarudi nayo.
Jamani, naomba
Huyu mzee usije ukamuua. Mzee wangu mjane toka mama yangu kafa.
Nani mjane? Mjane mimi? Nani mjane? Nakwambia bora ufariki mwenyewe kabla sijakuua. Kaporomondo kaputu. Yaani mimi kunikiasami akili zako wewe hamna tofauti na dereva wa bodaboda. Mfurugano tu kwenye kichwa. Chocolate. Amsterdam. Nakwambia wewe ujaribu kuja huku. Yaani mimi utanijua tu. Simama. Unakwenda wapi?
nyumbani.
Wewe hatujamaliza sana. Unakurupuka unataka kwenda wapi?
Sinaenda nyumbani.
Aha, kuingia ndani. Kuingia ndani. Kuingia ndani. Ukundia nyumbani kwa
Wewe ngoja tulia. Tuliza kitenesi.
Nini?
Hii ni bandama. Wewe unajikuta nani wewe? Wewe unajikuta Beyonce?
Mimi kwani wewe unijui mimi? Mimi ni Slay Queen wa Kisukuma aka Kim Kardashian.
Tazama sasa Kiswahili kilivyokupiga chenga na kona. Yaani nyewe wasu.
Sio wasu Wasukuma.
Ni hao wao sasa. Yaani wewe nakwambiaje wewe? Hapa leo tuelewane kitu kizuri tu vizuri tu. Hai ilikuwa kuwaje? Ukanikimbia mimi, matokeo yake tumekunywa tena, nimekulewesha vizuri, nimekupeleka mimi guest ya international. Hela zangu umechukua. Cha ajabu mkapita paka na simu yangu.
Sikiliza, sijapita na kitu cha mtu mimi. Kila mtu ana vitu vyake. Wewe ulilewa ukazima. Nikakuzimua, tukafanya. Kwa hiyo kiufupi yani hapo tudaiane mimi na wewe. Tulifanya kila kitu.
We acha unafiki wewe. Tungekuwa tumefanya mimi najua. Kwa ule mkongo nimeacha kupaka huko kwenye kichwa nimepaka kwenye shingo, si ndo maana yake? Yaani mimi najua na lazima ningekuwa nimechafuka.
Hey.
Kwa hisia zile.
Kwa hiyo hadi mkongo ulipaka.
We mtu nimetoka kabisa WCB Wasafi mpya. Cha ajabu unakuta mimi ni ghafla nimepitiwa na usingizi na ukapita na usingizi wangu, ukapita na simu yangu, ukapita na hisia zangu, si ndio?
Kwa mimi hapo nimekosea nini? Wewe mtu umelala, umezima. Nikafanya huruma.
Yaani wewe si anajikuta. Unaona hivyo unajikuta nani wewe? Wewe unajua hela nilipoipata wewe? Unajua hela nilivyoichuma mimi wewe? Wewe unachukulia yangu kawaida, unakula tu hela za wanaume, si ndio? Yaani tena ulichonishangaza umekula mchicha na mbegu zake.
Kwa hiyo huyo baba yako ameandikwa hapa hivi, huyu ni baba wa fulani. Ningejuaje mimi kama ni baba yako? Na ngone na masala nyanda na masala na ngote nago.
Usinitukane matusi yangu uone wewe. Umesikia? Hapo voodoo mwenyewe. Mimi najua mwenyewe hiyo voodoo, yani unaniambia mimi kama shetani mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Hivi nyinyi wasuku nyinyi, simalizilo la mwisho nyinyi wasuku.
Wasukuma, Wasukuma.
Nyie. Kwa mlivyosikia basi kazi ngumu mpe Msukuma, basi naona jikuta unaanza kufanya kazi ngumu. Sasa niambie kitu kimoja tuelewane. Cha msingi, je, unanipa hela yangu na simu yangu au tukamalizane nifidie?
Mimi nikurudishie hela. Sikiliza, kama nataka nikurudishie hela, nirudishie deni langu.
Nirudishie karanga zangu, unirudishie na utamu wangu. Maana mimi nilikupa utamu.
Kwa utamu gani uko nawe? Kwa utamu gani?
Utajua wewe uko umezimba, utajuaje? Mimi utajuaje?
Yaani wanawake bwana, wanawake mnajifahamu na huruma sana. Yaani kwa utamu gani? Kwanza nimekuhangaikia mimi kwa hela wewe. Wewe ulikataa paka sura yangu na niambia mimi sasa sura ishaenda na wakati.
Bana usinisumbue. Mimi na kazi nyingi za kufanya. Hela sikupi, sina kila kitu. Uliambiwa kiendacho kwa mganga kinarudigi.
Wewe nitakubaka wewe mbele za watu, wewe unijui mimi wewe akili zangu mimi nimefungia maandazi ujue wewe.
Hakirudi. Uje usubutu siku moja. Unadhani kama unanibaka? Mimi ndo nitakubaka. Sasa jichanganye.
Kwa wewe umekubuhu. Yaani wewe ni mkubuaji. Ha. Huyu kuna uwezekano hadi majini wanatembea nao huyu. Huyu sio wa kumwangalia hizi karanga hizi, kwa sababu hata karanga zake nilivyokula zimenistimulate, yani nimesisimka. Karanga gani ukila mtu unakuwa kama kuna mkoa fulani pale Mwanza kuna wilaya moja inaitwa nini ile? Nyegezi. Sasa ukitoa ile zile zi inabaki ile iliyobaki ndio najisikia nikila karanga zake. Iko siku na wewe nakuwekea upupu wewe.
Chochosema mume wangu. Yaani mwanao yule amezidi utapeli, kila kona ni yeye. Akipita huku ni tapeli, anatapeli watu simu, anatapeli hela, hadi mapenzi anatapeli.
Bila kusahau, umesahau hapo mke yangu.
Kitu gani?
Umesahau kwamba mwanae malaya.
Ah, ni chimaraya.
Wanafunzi yeye ambao wa darasa la 6 yeye, form 4 yeye, wakesha watu yeye. Aachi mwanamke yoyote ambaye yuko napita kwa njia.
Hii kumbe na umaraya humo. Haya baba, mwanao ni chimaraya.
Nimewasikia sana. Tena yananikolea, lakini ambapo mwili na akili vimepata shida kwenye hiyo mambo ya bumalaya, sijui wake za watu, sijui wasichana, sasa mpaka wanafunzi. Wanafunzi ni nyara za serikali. Bora akamatwe na tembo na meno yake, akamate na twiga chumbani, akamate na mamba huko chumbani, kuliko wanafunzi. Ona ikorofisha serikali. Ha!
Yaani mjini ukiondoka kidogo tu nakuta kajumba kamebadilika. Koku! Koku! Weka koku!
Bigi, mbona gonga mlango kwa fujo hivyo Bigi?
Kwani nimegonga kiwastani tu.
Shikamo.
Maraba.
Karibu.
Haya, we ni mdogo wake?
Mdogo wake na nani Bigi? Mbona hujanyooka? Hebu nenda kwenye point basi Bigi. Nasikia koku tu. Mimi nafanana na mademu eti.
Yani Koku mke wangu.
Kwa mimi ni mke wako sasa Bigi. Mbona kama
Yaani ni mdogo wake? Mbona hivyo?
Aliokuwa anakaa humu? Huyo ni mfanyabiashara ameshaniuzaga ghetto hili kitambo tu na miezi miwili yote nimeilipia.
Amekuuzia?
Mapema tu ameshaga niuziaga ghetto hili. Sema wewe umesema ni mume wake?
Kale kama mke kangu.
Mke wako? Umekuja kuijia begi lake la nguo, maana aliacha limfuko lina nguo zake humu.
Sasa
nikuletee labda limfuko hilo.
Ngoja kwanza dogo. Acha kurukaruka kama maharage na unataka kuiva bwana. Koku ni mke wangu mimi na ana kiumbe changu tumboni. Sasa nikajua wewe ni kamdogo kake.
Sasa Hapana, mimi hao ni wafanya biashara tumeshaga malizana yani hapa nimelipia miezi hizi, yani miezi miwili yote nimeidouble. Nikampa hela yake akaniuzia na godoro akaniuzia na kila kitu akaacha libegi la nguo humu. Nimezikunja.
Kwa hiyo ina maana yeye kaondoka.
Bigi, mbona unakaza wewe ni tapeli nini Bigi?
Kizaki tire kabisa mzee uko sahihi. Maana kama ungekuwa sio sahihi, yani yule mtoto wako inabidi ukae naye chini umuelekeze. Huyo ni mjinga wa wajinga jinga kabisa. Huwezi ukatembea na wanafunzi, huwezi ukatembea na wake za watu, huwezi ukatapeli hadi mapenzi. Wewe ni jitu gani wa kutapeli hadi mapenzi?
Miaka 30 mbwe ukienda jela.
Jela.
Ni jela miaka 30, chakula hafifu, kulala mapema na kazi ngumu. Yule ni tatizo la kijamii.
Shendo.
Tukae kwa na wanajamii, tukae naye. Mimi baba nitamnyosha pale. Ndio kashapinda.
Chukua mtindo mnyoshe. Yaani gonga gonga ile.
Sasa nyinyi na yeye kuna tofauti gani?
Ya?
Nyinyi na yeye kuna tofauti gani?
Tuna utofauti, niangalie mimi baba nilivyo.
Nimekuangalia na kukutazama na kukusikiliza.
Sasa
naona unachoongea.
Kwa hiyo mimi nifananishe na yule nani?
Ni wale wale matawi tofauti.
Kumbe baba chizi mtoto chizi.
Hapa.
Wote nyinyi ni ghasia kwenye mji.
Hapa kitu ambayo nimegundua, baba pipa, mtoto mfuniko.
Mfuniko.
Mke yangu tuondoke kwa nyumba huko.
Tumwache pipa na mfuniko.
Nyinyi wenyewe ni wale ambao mmeisha matumizi.
Weka. Ndio.
Wote.
Nani?
Unasemaje?
Nani?
Wewe iwe.
Wewe na kaadabu bwana.
Sasa mbona unang'ang'ania kwa Koku? Hapa ni Koku hapa bibi.
Koko alipanga hapa, nilikuwa nalipa mimi kakodi. Umeona?
Basi huyo Koku ameondoka hapa, hayupo.
Hajakwambia kaelekea wapi?
Yeye hajaniambia, nilivyompa tu hela tu, kitu alichoniambia yeye nimpe hela. Nilivyompa hela akaondoka. Alikuja na libigi, alikuja na kabigi bigi hivi kengine hapa alikuja nako.
Mwanamume. Kwa hiyo hajakwambia yeye kaenda wapi?
Huko alikoelekea yeye ndo ameelekea huko huko, yeye kamwangalia huko huko.
Dar es Salaam bwana, Dar es Salaam kwa kupigana machanga ya macho.
Na mimi niliambiwa hivyo hivyo Dar es Salaam kwa makini, matapeli ni wengi. Na mimi nimekushtukia sana wewe bigi wewe.
Mimi sio katapeli wewe, uwe na heshima bwana.
Haya, kamtafute Koku.
Mimi nimemfuata mke wangu Koku.
Nenda ukamtafute Koku huko sasa hapa hayupo.
Wewe vipi bwana? Unaniita mimi tapeli bwana? Wewe uangalie hata sura za matapeli zilivyo.
Mi fresh.
Mimi katapeli kweli unaponiona? Mimi tapeli.
Tumeelekezwa bigi Dar es Salaam kuwa makini, na mimi nimeshakushtukia bigi. Koku Koku. Mimi naitwa Namala Kingi. Toto la Mwanza, nimekuja tu hapa kuangalia tu, nataka kuchukua chumba. Wewe wapi wewe?